Ilivyokawa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena. Habari sana Tanzania, wanasema asalamu alaykum, sio? Bwana, mimi naitwa Falu DJ, natokea ZC Production, yani Songwe DJs Group pale. Tuko na wakali wengi, kuna King Akani, lakini kwa mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Z Boy. Wanamuita Wolf Sound. Huyu ni the chosen one mwenyewe anakuambia. Kwa mwaka huu niko na picha nyingi sana za Korea, lakini moja nimeshakuwekea hapo chini, inafahamika kwa jina la Ijak 1971 ambayo imetoka mwaka 2024. Tutakuwa na picha ya pili ambayo inafahamika kwa jina la Project. Wanasema Project yeah, wanasema Project Wolf Hunting, lakini pia tuko na Secret Project ya Korea. Lakini leo nataka tuzungumze na habari ya picha yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la One Ordinary Day. Wasema kijana baada ya kupumzika na bibie asiyemtambua historia yake zaidi, aliweza kukuta siku ya pili bibi huyo amefariki na yeye hakuwa amehusika na yale mauaji, lakini taarifa zote na ushahidi wote unamtaka kwa yeye ndo amehusika na mauaji baba. Sasa unafikiri kuna nini ambacho kipo katika huo mchezo kilichojificha zaidi? Hebu kaa nami Faru DJ nikupe habari zenye habari. Waambia chuma kinaanzia katika eneo moja ikiwa ni majira ya asubuhi. Bwana mdogo baada ya kupunguza uzito anahitaji kuvaa mavazi yake na kurejea nyumbani sasa. Lakini waambia ilikuwa nzuri sana kwa upande wake, kwani bibi ambaye alikuwa amepunguza nayo uzito alionekana akiwa katika hali ya hatari zaidi. Na bwana mdogo baada ya kumwangalia aliweza kugundua kuna chembe chembe za damu, ina maana mtu huyu ameweza kupoteza maisha. Sasa kizaazaa kinakuja kisanga na mwana nani ambaye amefanya mauaji ya huyo bibi, na ili hali katika hii nyumba walikuwa wapo watu wawili tu. Sasa ile inamshangaza sana bwana mdogo, anahitaji kutoka katika lile eneo, lakini anagundua kuna chembe chembe za ushahidi ambazo zitakuja kumfanya yeye awe ni mhalifu zaidi. Basi moja kwa zote bwana mdogo anarejea ndani kwenda kufuta kile ambacho kinaonekana ni hatari kwa upande wake. Lakini mwambie ilikuwa ni sio siku ya bahati sana kwa bwana mdogo, kwani kuna mtu anaonekana alishuhudia lile tukio na akiwa katika nyumba ya pili hivi. Tutakwenda kujua zaidi hiyo story imekaje ndani ya nyumba tena. Kwa basi bwana mdogo alihitaji kuingia ndani na kufuta vithibitisho vyote ambavyo vingemfanya yeye awe ni miongoni mwa ambao wamehusika na tukio hilo, kwa sababu alijua endapo ataacha ushahidi, yani zile fingerprint zitakuja kumdetect na kumfanya yeye aonekane ni miongoni mwa watu ambao wamefanya hicho kizaazaa. Lakini kiuhalisia ni kwamba bwana mdogo hajafanya mauaji, ila sasa inaonekana kila chembe za ushahidi zinambaini kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye alikuwa na bibie katika huo usiku. Unajua bwana mdogo anafahamika kwa jina la Kim Soo-hyun. Badman. Huyu tutakuwa naye katika ile Queen of Tears ya mwaka 2024. Usiofu na yenyewe nitakuletea pia. Kaa kitaalamu zaidi. Basi unaambia bwana mdogo baada ya kuchoropoka katika lile eneo alijikuta tayari ameshaingia katika mikono ya polisi na moja kwa moja anaingizwa kwenye kitengo maalum katika jiji la Seoul kwenda kujibu juu ya tuhuma ambazo zinamkabili yeye. Sasa unafikiri ni nani ambaye amefanya mauaji na kwa nini bwana mdogo ameweza kuchukuliwa kuhojiwa kama suspect number 1? Cha msingi na cha maana, usijaribu kugusa chochote. Hebu turudi nyuma kidogo tuweze kujua ni nini ambacho kimetokea mpaka bwana mdogo anaonekana yuko katika hali hapa. Usiguse kidude, acha tuunge pale ambapo itatupa muhtasari wa hiki ambacho tumeweza kukiona. Baba, tulia hapo. Mbia usiguse kidude, hacha turudi nyuma kidogo tujue ni nini ambacho kilitokea mpaka bwana mdogo anakuja kuonekana ni mtumiwa wa kesi moja nzito sana ya mauaji, ili hali yeye anachodai ya kwamba hajahusika na kile ambacho kimetokea katika lile eneo. Sasa tunahitaji kurejea nyuma ili kujua kulikuwa na nini ambacho kimejificha katika ile eneo. Basi acha nikurudishe nyuma, ilikuwa hivi. Wasema ilikuwa ni siku moja ya asubuhi na mapema sana, bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Kim Soo-hyun alikuwa anawahi katika chumba cha mtihani ili aweze kufanya mitihani kama mwanachuo na kama wanachuo wengine. Lakini mwambia bwana mdogo alikuwa na shida moja ya asma, nafikiri tunaelewana zaidi kitaalamu. Baada ya kutoka katika chumba cha mtihani alikuwa anahitaji kurejea nyumbani na kibaskeli chake kidogo. Lakini bwana mdogo ana marafiki zake wawili ambao walikuwa wanaonekana wanafurahishwa sana. Wanaambia, "Hi Soo-hyun, tunaomba ujoin katika party ambayo itakwenda kufanyika. Kwa hiyo kwa kuwa ni rafiki yetu, tunaomba upate nafasi ya kujiunga na sisi katika hiyo party." Waambia moja kwa moja, sina, turejesha nyumbani. Sasa hapa tunaiona familia ya bwana mdogo akiwa yeye, babake, mamake pamoja na mdogo wake. Sasa huyu bwana mdogo akiwa katika eneo lake la chumba aliweza kupata notification ya message kutoka kwa wale washikaji ambao ni marafiki zake. Waambia, sasa inakuwaje, mbona unachelewa kwenye party? Kwa sababu kwa kila kitu kiko bomba, ni wewe tu mwanangu, Njoo turuke bwana, watoto wako shazi, yani ndani ya nyumba burudani ziko bomba zaidi. Alafu kufika hapa haitakukosti sana, ni kama $100 tu. Anasema kwa wakati huu sina hicho kiasi cha fedha. Lakini bwana mdogo akiwa anaongea na mkali aliweza kuona taksi ya babake iko hapo nje. Akaona sasa ngoja nitumie usafiri wa mzee kwenda katika hiyo party. Anambia bwana mdogo baada ya kuona ndani kuna ubizi sana, alitafuta nafasi ya kuweza kuchoropoka ili aweze kujiunga na wenzake katika swala party. Taratibu aliweza kufika katika eneo la sebule na aliweza kuiba funguo pasipo mzee wake kuweza kujua. Anambia alikuwa ni ndani ya taratibu, ndani ya mchuma, bwana mdogo aliweza kuitekenya chombo na kuweza kutoka. Ilikuwa ni furaha sana kwa upande wako sababu aliamini hii itamfanya afike mapema kwenye party. Na aligundua katika ile gari kulikuwa na kadi ambayo inarekodi ile tukio, yeye aliamua kutoa tu. Basi moja kwa moja bwana mdogo aliweza kutoka na ile chuma kuelekea katika eneo la party sasa, ambako anahitaji kwenda kuungana na wenzake ili aweze kupata burudani nyingi bomba sana. Unaambia ilikuwa ni siku ambayo itamfanya bwana mdogo ajisikie bora zaidi, kwa sababu anaamini kupata nafasi ya kwenda kupali na washikaji wake kitakuwa ni kitu bomba sana. Na hizi mambo nahitaji utulize fuvu kwa sababu zinapigwa kitaalam zaidi. Sasa unaambia alipofika sehemu moja ambao wanasema kwenye zile traffic jam, alishangaa kuna mtu ameweza kuingia ndani ya gari yake pasipo ruhusa yake, lakini akasema sio mbaya kwa sababu yeye hajihusishi na masuala ya taxi, lakini kama ametokea mteja acha amwaishe, afu baada ya hapo ataunga kwenda kwa washikaji wake katika ile bonge moja la party. Huyo bidada ambaye aliingia katika gari inafahamika kwa jina la Ang Sion. Majina ya Korea utasameheana kidogo, lakini sio mbaya. Basi bwana mdogo aliweza kuchukua tenda ya kuhakikisha anamtoa yule dada katika eneo moja na kumpeleka pale sehemu ambayo huyu bidada anatakiwa afike, lakini njiani mafuta aliweza kukata, hivyo aliingia katika wanasema ni zile sheli kwenda kuweka mafuta. Lakini pia bidada aliweza kumwagiza kitu kimoja tu katika supermarket, kilikuwa ni kinywaji ambacho aliagizwa na bibie huyu aweze kumfuatia. Lakini bwana mdogo akiwa ndani katika supermarket, kuna mtu mmoja alionekana akishuka pia upande wa pili katika gari moja, na alikuwa anamtazama sana huyu bidada. Hatujajua mtu huyu ni nani, akiwa amekupigia buti moja la jeje. Bwana mdogo alimkuta mtu huyu na kumuuliza ni nini ambacho anafanya, lakini mtu huyu alijivunga tu kwamba hajui juu ya chochote ambacho kinaendelea katika ile eneo. Basi unaambia bwana mdogo akiwa njiani anaotuma video call kutoka kwa wakali wenzake, anamwambia oya, poa chelewa kwenye pali mwanangu, hebu fanya namna uingie katika ile pali kwa sababu tunakusubiri wewe tu. Unaambia taratibu bwana mdogo aliamua kufanya ruti yake siku nzima kuhakikisha anafuata kile ambacho anataka mteja wake, na baada ya hapo aweze kumfikisha salama na pia uweze kwenda katika party. Sasa unaambia kikawa ni kizaazaa, kwani kaanza burudani na utani urafiki wa muda mfupi sana. Yaani bwana mdogo ajikuta ndani ya muda mfupi ameweza kuipata furaha kubwa sana kutoka kwa bibie, na bibie anaonekana alikuwa ni mtu ambaye amevutiwa sana na bwana mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani kwa upande wao wote wawili. Anaambia bibie alikuwa anatumia vitu fulani ambavyo vina chembe chembe za cocaine, yani madawa fulani kama ya kulevya. Basi bwana mdogo baada ya kumaliza zile starehe na bibie aliweza kufika katika eneo ambayo itakiwa amfikishe bibie. Lakini baada ya kufika katika ile eneo aliweza kugonga gari moja hivi. Hivyo yule ambaye gari yake ilikuwa imegonga aliuliza tu kitu kimoja, kwani nyinyi wawili mmeweza kulewa? Lakini bibie hakuweza kujibu chochote. Yule mkali akamwambia basi sioni kama kuna mashaka wala kuna hasara ambayo mmeleta katika gari yangu, hivyo nafikiri iko sawa tu, na hii ni mchubuko mdogo sana, siwezi kuhitaji kudili na hii hapa biashara. Basi bwana mdogo akafurahi. Bibie moja kwa moja akamchukua bwana mdogo na kwenda naye ndani. Sasa wafikiri ni nini ambacho kinaendelea kutokea hapo? Kumbuka ni miongoni mwa zile kali sana. Nishakwambia bwana mdogo ana shida moja ya asma, hivyo kuna kifaa maalum ambacho anatumia. Hasa bwana mdogo alikuwa anahitaji kuondoka, lakini bibi akamwambia haina shida, kama unaona nafasi ya kuondoka kwako ni ya muhimu, unaweza kuondoka, lakini nilikuwa nahitaji uweze kunipa company kwa muda mchache tu ambao tutakuwa wote pamoja katika nyumba. Baada ya hapo utaweza kuendelea na safari yako juu ya kule ambako unaelekea. Basi unaambia taratibu zikaanza kudondoshwa zile champagne, si unajua tena mambo fulani ya maunywaji mazito zito kama yapo. Ilimbidi bwana mdogo naye aanze kugusa taratibu ili kuingia katika eneo la burudani moja bomba sana. Kama unavyojua madhara ya pombe na baada ya pombe kukolea, siwasibaga inashuka kwa chini sasa. Uelewi nini sasa? Basi unaambia baada ya kupiga unywaji kwa muda mrefu na kuanza kutumia vile vilevi na madawa ambayo yalikuwa yanaonekana ni hatari zaidi kama ya kulevya, mwamba Taratibu alianza kujikuta anapoteza confidence yake, na hivyo akawa anajikuta anaingia katika mtego wa huyo bibie. Sasa naambia kadri muda unavyozidi kwenda, pombe ilivyozidi kukolea, basi na mambo yalikuwa yanaendelea kubadilika sana. Ina maana kadri muda unavyozidi kusonga mbele, taratibu walianza kujikuta katika hali ya tofauti zaidi, na hii inaweza ikaja kuwa ni hatari sana kwa bwana mdogo, kwa sababu ni siku ya kwanza tu amekutana na huyo bibie, alafu inaonekana kuna mambo hayajaenda sawa zaidi. Basi unaambia ile furaha yao kutokana na vilevi, wajikuta wanaelekea kufanya kitu kimoja cha ajabu zaidi ambacho kilikuwa kina hatari mkubwa sana. Yaani ikiwa namaanisha ni mambo ya kupeana burudani safi sana, kama pombe zinapokuwa zimedondoka kwa chini, unaelewa ni nini ambacho kinakuwa kinafuata. Basi bwana mdogo bila chenga yote, bila mashaka yote, aliamua kumaliza mchezo baba. Nafikiri tumeelewana sana ni nini ambacho kilimfanya bwana mdogo ajikute katika hatia ambayo alikuwa nayo kule. Basi unaambia bwana mdogo baada ya kumaliza kile ambacho nakiamini kawa kama ilivyoada, nafikiri tumeelewana kwa uchache zaidi juu ya kile ambacho nimekuelezea kizaazaa kilianzaje. Sasa hapa tunahitaji kuendelea kujua ni nini ambacho kitaendelea kujiri, na hapa tupo kumtafuta mtu ambaye alifanya mauaji tofauti na bwana mdogo ambaye anaonekana yeye ndo mtuhumiwa namba moja. Sasa nani ambaye alifanya mauaji katika ile nyumba? Hebu tuendelee kusonga mbele tujue ni nani ambaye atakuwa alihusika na yale mauaji. Wawe bwana mdogo baada ya kufika katika kituo maalum cha polisi hapo mjini Seoul katikati ya jiji, aliweza kuhojiwa sana na maaskari yao, lakini baadaye waliweza kumfanyia fiction, yani kumsachi, na hata hivyo waliweza kufanikiwa kukutana na chembechembe ndogo sana za ushahidi za kisu ambacho kinaonekana kama ndo kilichotumika katika yale mauaji ambayo yule bibi anaonekana alikuwa ameuawa. Lakini bwana mdogo alisema kitu kimoja tu. Jamani, mimi pamoja na kwamba nilikuwepo majira ya saa 10:40 katika ile eneo, sikuweza kuhusika nayo mauaji ambayo mnasema nimehusika, na nawaambia juu ya ukweli na kula na kiapo kwamba sijahusika. Waambia bwana mdogo alikuwa analia tu na kutoa kamasi, lakini sasa kitaalam, kisheria, vithibitisho vyote vinaonyesha ndo kwamba amehusika na mauaji. Basi moja kwa moja aliweza kuchukuliwa na mkuu wa kituo cha polisi kwenda kufanyiwa mahojiano maalum juu ya kile ambacho kimetokea ili kuweza kujua ni kwa nini ameweza kufanya mauaji na sio kujitetea kwa kwamba hajafanya mauaji. Pamoja na kwamba alitoa ushahidi, lakini mkuu wa kituo alimwambia kitu kimoja: ushahidi wote ambao umetokea katika ile eneo unakubaini kwamba wewe ni mtuhumiwa na mimi sina nafasi ya kuweza kusaidia juu ya hiki ambacho kimetokea. Cha msingi, hebu nenda kwanza katika eneo la mahakama au jela kwenda kutumikia, na kama kutakuwa na ushahidi ambao unaonyesha wewe sio mhusika, basi utaweza kuachiwa. Unaambia taratibu bwana mdogo aliingia katika chumba maalum cha kufanyiwa usafi na kuweka sawa, kupigwa picha tayari kwa kuwa mfungwa mpya. Lakini bwana mdogo alikuwa anasema yeye hajahusika na hayo mauaji. Sasa ni nani ambaye amehusika na mauaji hayo? Kwa sababu mule ndani walikuwa ni watu wawili tu pekee. Sasa tutakwenda kujua katika episode ya pili ya mzigo mkali sana ambao unafahamika kwa jina la Ordinary Day, unapigwa kutoka DC Production. Ukitisha kwenye comment, kwenye kulike na kushare, utatupa nafasi na nguvu ya kufanya tudondoshe sehemu ya pili. Mimi naitwa The Chosen One, natokea DC Production. Asante sana kwa time yako. Let's say ciao, tukutane katika episode ya pili kumtafuta muuaji ni nani. Na tayari bwana mdogo ameshaingia kwenye kizaazaa. Here we go. Ciao.